Yes, mtazamaji wa Fotoa TV, tupo na mkali wenu, new boxer in town, champion, undefeated champion, mapambano matatu, lakini bora sana akiendelea kufanya kwenye industry yake ya comedy. Tuko poa mzee?
Kama kaa baba.
Shwari?
Fresh kabisa ndugu.
Nyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi sana.
Maisha ya boxing yakoje? Kwa sababu mapambano matatu tayari career umeshaivaa.
Ah, magumu tunapambana hivyo hivyo. Kuhangaika tu. Maana duniani kuteseka, unazaliwa mpaka unakufa unateseka.
Kweli ni mihangaiko.
Uteseke kwenye kujichanganya, uchanganyikiwe, watu wafurahi, watu wenyewe wafurahi, urudi kwenye kupigana, kupigwa siku uvunjike, watu wakucheke.
Jike.
Yani ukiwa unachekesha watu wacheki, ukiwa unapigika tu ndio wanacheka. Kwa maisha ni mihangaiko mpaka unakufa.
Lakini mapambano yanaendelea ndugu yangu.
Ya, ambayo naendelea na pambano ijayo inshallah. Nataka kupigana na Mwakinyo.
Natamani iwe hivyo.
Soon hapa akitoka tu jela.
Lakini mwisho wa siku ugumu ulikuwaje kuingia kwenye boxing, kwa sababu ulianza kwenye comedy na usanii kama usanii kwenye comedy pengine watu hawakutegemea, mara tu pap tayari.
Ndio nakwambia mihangaiko. Unajua wakati mwingine mimi kabla sijarogwa nilikuwa nasema Mungu nijalie niwe daktari au engineer. Nikapiga zangu CBG pale. Chemistry
Safi kabisa.
is a branch of science which is the study of composition and decomposition of matter.
Mata. Safi kabisa.
Kachukua biology is a branch of science which is the study of living things and non-living things.
Biology.
Nikachukua na geography is the study of human right and environment to his heaven.
Nini nini nini.
Kachukua CBG ya uhakika, nikasema hapa naenda kwa daktari au engineer. Baada ya kulogwa tu nimekuwa najishitua kwenye mtandao wa kijamii nipate riziki.
Upate mdomo uende kinywani.
Sio nipate hela, nipate riziki. Maana kuna hela na riziki. Vijana wengi mtandaoni tunapata riziki, hela wanazo matajiri. Kwa hiyo kila kijana kimaskini lazima alogwe, ndoto zake ziende tofauti.
Kwa ni mihangaiko tu yani.
Yeah. Mihangaiko tu.
Sasa mwisho wa siku mapambano kadhaa haujapoteza, pengine vipi hali ya kujiamini imeongezeka kwa namna fulani?
Yeah, mimi always najiamini. Mimi kitu ambacho kipo mimi najiamini tu always. Kwenye kujiamini, naye. Mimi kitu pekee ambacho sikiamini ni kumwamini tu mwanamke. Ndio sija kujiamini kwenye kumwamini mwanamke. Lakini vingine vyote mimi najiamini 500% Kabisa kabisa.
Safi kabisa. Hakuna shida yoyote.
Yes.
Mkali wenu ni comedian mzuri, lakini kwenye swala la tuzo inawezekana usimuone kwa siku za hivi karibuni. Kuna namna hivi inakutouch?
Hamna kawaida.
Kawaida. Maana hata za juzi hizi pia nomination, ama kwenye nomination ulikuwepo, labda mimi sikuangalia vizuri.
Kila wachekeshaji tuko wengi sana.
Wengi.
Wachekeshaji tuko wengi. Walostahili kukaa kwenye tuzo wamekaa kwenye tuzo. Tusiostahili kukaa kwenye tuzo tunaishia kuhojiwa kama hivi.
Ila mnaendelea kuchekesha.
Tunaendelea kuchekesha. Lengo hatuchekeshi kwa sababu tushindane. Mimi binafsi sichekeshi ili tushindane. Kwa sababu kuna kauli moja inasema hakuna mashindano mazuri ni kama kushindana na umaskini, sio kushindana na mtu. Yaani mafanikio mazuri ni yale ya kushindana na umaskini, sio kushindana na mtu. So hata mimi sifanyi comedy kwa sababu ya kushindana na mtu yeyote. Mimi nafanya comedy kwa sababu kushindana na umaskini wangu ambao unanikimbiza kila siku, unanishika shati. So mimi nafanya comedy, hata nilipokuwa naanza kufanya comedy, nilikuwa nafanya comedy iwe sehemu ya ajira, sehemu ya kipato, sio sehemu ya kutaka sifa kwamba mimi ni noma kuliko wengine kupata tuzo without money. Yes. Yeah.
Okay, na naamini walioshinda wamestahili.
Yes, kila alishinda amestahili. Kila alishinda amestahili. Kila alishinda amestahili kwa sababu kila alikuwa kinyang'anyiro ni mzuri. Leonard kachukua tuzo ni mzuri comedy, Tex Dula, sio kina Ndalo, kina Steve Mouss, wote nawafuatilia wote nawajua. So kila apata tuzo, hata Kipotoshi pia alistahili tuzo, lakini tuzo ziliisha. Kwa hiyo ziliisha.
Hivi zilisha.
Sasa nafikiri inakuwaje? Lakini hata waandaji pia walitamani wampe Kipotoshi tuzo, watamani kumpata Mkalioni tuzo, watamani kuwapa watu wengi tuzo.
Sema hazitoshi.
Lazima hazitoshi, umeona bwana. Kwa hivyo tuzo ngupo nyingi, maana kila mtu angepata. Hela kila mtu anaweza akapata, lakini tuzo hazitoshi kama kubwa.
Hazitoshi.
Yeah.
Lazima ziwe kwa idadi na waliopewa ndio idadi ilikuwa hiyo.
Yeah, yes. Watu wengine, sababu tuzo za Tanzania most of the muda mwingi zinakuwa zina balance. Hata ukiangalia kuna mtu anastahili kupata tuzo zote. Kuna mtu anafanya vizuri brother, anastahili kupata tuzo zote, lakini kibongo bongo mtu lazima balance. Da, Harmonize bwana, tumpe hii kama msanii bora wa mwaka. Huu tumpe bwana msanii bora wa kiume. Huu bwana tumpe msanii bora wa nyimbo hii. Umeona? Kwa hiyo apate pate wengi.
Wapate pate wengi.
Ibada kwenye vikao wakija tuwaite waite wote waje. Kwa hiyo yes.
Lakini sio lazima wewe wote. Pengine kipi ambacho labda unakitazama kwenye mazingira kama haya inasaidia kwa namna gani kuongeza ukuaji wa tasnia yenyewe ya comedy?
Hata sina kukua, sijui kama tuzo inaleta chachu ya kukua, I don't know. Mimi sijui. Kukua ni kuongeza tu ubunifu kwenye kila engo, kwa sababu sanaa yote inakuwa kwenye mazingira ya Watu wanavyojua kwamba hii ni kazi, tusifanye fanye tufanye. Chochote ukifanya fanya inawezekana usione matokeo yake, lakini ukifanya unaona matokeo yake. Hata mimi kila ninachofanya mimi nakifanya fanya nafanya. Ndio maana sasa hivi mwanangu tangu asubuhi niko hapa nafanya mazoezi. Sasa hivi saa 10 sijui saa 11 umenikuta hapa boxing nafanya, sifanye fanye. Kwa hiyo sio kila muda na post mazoezi, lakini sio kunikuta ulingoni unasema da mwanangu mabadiliko yanaonekana. Mimi pambano langu la kwanza tofauti na la pili, pambano langu la pili tofauti na la tatu, na pambano la nne uende ka tofauti na la tatu, kwa sababu sifanyi fanyi, nafanya. Mimi kile ninachokifanya natamani nifanye, yani kile ninachokifanya natamani kiwe hela tu. Hata maongezi yangu nilikuwa natamani ninavyoongea hivi mniokoteze ndugu zangu nikale.
Hivyo tu haiwezekani.
Inawezekana.
Tunahangaika.
Lakini sasa mimi natamani kile ninachokifanya kiwe. Mimi na brother, hakuna aibu inadhalilisha, lakini umaskini unadhalilisha sana. So me, I hate poverty. Fuck you poverty. I hate you.
Unauchukia umaskini.
Nachukia sana.
Alafu ulishawahi kuimba nafikiri?
Amimba. Mimi kaka naimba.
Na ulikuwa unabana pua kama ambavyo Master J alikuwa anamlenga Ali.
Sasa Masabago amlengi alio kupana lenga mimi ila tu kashindwa kutofautisha kati ya Ali na mkali. Mimi nabana sana pua. Kwenye kuimba hivi kubana pua ndo zangu. Yaani katika wasanii ambao kwenye kuimba na bana pua mimi ni namba 1.
Kwa hiyo Ali kaonewa.
Ali kaonewa. Na jukumu la Ali nalibeba mimi. Master J yale abani pua ila mimi ndo mbanaji pua mashuhuri.
Ili waichukue.
Ili aichukue sasa. Kati ya Alikiba na Mkali mimi ndo nabana pua. Alikiba ni pure talented. Abani pua Alikiba. Alikiba anachokiimba live, anachokiimba kwenye studio ndo kile kile. Amesha kushuhudia Alikiba kaenda kuimba nyimbo, kaimba kaingia studio, producer akabaki ataka kugusa kisema usifanye mixing itoe. Dushelele, dushelele, dushelele oh. Live ile. Alikiba sio mbana pua. Bana pua sisi tupo hapa.
Kwa hiyo kamkosea.
Kamkosea sana. Master J muombe msamaha kwa adabu na heshima.
Sio ule ambao aliomba mtandao.
Sio yule ambao kaomba mtandao. So sawa. Alikiba ni mkubwa kuliko Master J unajua. Alikiba ni mkubwa kuliko Master J. Mimi hapa mtoto wa 2000 ukiniambia Master J ana mchango gani katika industry nitakwambia sijui. I swear to my God. Lakini nikwambia Alikiba ana mchango gani? Nikwambia Alikiba sasa hivi ana Samia Cup mchango tunaenda tu watu wanaenda kujazana kila siku.
Kila siku pale hatari pale.
Sasa Master J ana kitu gani ambacho kitasababisha watu wajai pale?
Yes, ana yes.
BSS ya nani? Mimi mchekeshaji BSS na nusu nini? Lakini Alikiba mwimbaji, lakini anakusanyisha watu pale, wachekeshaji, wasijua kina Lamata, wacheza mpira, waimbaji. Umeona ukubwa wa Alikiba sasa ndio tofauti kati ya Alikiba na Master J. Master J ni BSS tu na sio yake ya Madam Rita. Sasa Alikiba Samia Cup ni yake. Umfanyishe Master J na Alikiba haiwezekani. Kwangu mimi mtoto wa 2000 nitakwambia Alikiba is better than Master J. Sasa mimi simjui Master J kiukweli kabisa. Nitamjua Master J kwa sababu BSS, lakini kumbe kwa producer sikuwa najua.
Ah, ndio umekuja kujua juzi juzi.
Nimekuja kujua juzi baadaye kujielezea. Lakini Alikiba namjua, ana King Music, ana Clown TV, Alikiba zaidi ya Master J.
Kwa mwache.
Alikiba mwacha. Hivyo.
Mshikaji wako Mwakinyo na masakata yake yanayozungumzwa, pengine kila mtu anatoa hisia zake kutokana na kile ambacho anakiamini. Unaweza kuzungumziaje? Bila shaka ni role model wako hata kwenye boxing.
Salama Kile nimekaa vibaya. Sio vyema kulizungumza.
Sio sawa.
Sio vyema kulizungumza lakini kila aliyekosea anastahili kusamehewa. Hicho ndio kitu pekee ambacho nakizungumza. So sio mzuri sana kwenye hasa vitu vikishafika kwenye sheria, ila kila mwenye kukosea Mwenyezi Mungu anasema samehe 7 mara 70.
Tuviache.
7 mara 70 490. 7 mara 70, 7 mara 7 21. Kwa mara 210 something like that.
Hesabu pia ulisoma.
Kwa hiyo 7 mara 7 ngapi? 49.
Wewe na 9.
49. Kwa hiyo 70 mara 7 maana 490.
490.
Hakuna binadamu anaweza kumkosea binadamu zake mara 490. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu akasema samehe 7 mara 70.
Nyingi sana. 70.
7 mara 70 kwa sababu ukikosea mara kwanza unastahili kusamehewa. Ukikosea mara 489 bado unastahili kusamehewa.
Huyu bwana
Ila ikifika mara 490 wewe ndio unastahili kusamehewa. Sasa mkini ukosea kosa moja tu usimsamehe.
kama kakosea lakini.
Kama kakosea. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndani ya Fotoa TV tunamaliza hivyo na mkali wenu new boxer in town, undefeated champion, mapambano matatu bila kupoteza pambano lolote chini ya Feiro Sports Promotion. Kuwa na siku njema.